Nauliza nani amenitilia maji kwenye hii chupa?
Mimi sijui mke wangu.
Haujui? Kwani tunaishi hapa wangapi?
Situishi wawili.
Oh, wawili. Kwa hivyo mimi nimejitilia maji kwenye chupa, si ndio?
Sasa mimi nitajuaje?
Nyoka, nani amenitilia maji kwenye hii chupa?
Lakini
Wewe ndo ua langu. Nikikuona unatabasamu kila wakati, yaani nasikia raha. Huwa namshukuru sana Mungu kwa kunijalia mtoto kama wewe. Sawa. Hii nzuri na mke wangu. Lakini kusema kweli hapa sina hata shilingi. Sasa itabidi niende mpaka nyumbani nikachukue pesa. Hivi kuna nyingine ama ni peke yake?
hakuna shida.
Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana bwana.
Hakuna shida.
Mambo kama hayo ukiona yanashindikana shindikana, basi wewe niite.
Unafanya nini hapa? Nakuuliza unafanya nini hapa? Tumeongea mara ngapi kuhusu hapa kahawani? Nyoka, naongea na wewe, nimekukanya hapa mara ngapi kahawani? Mara mingi nakwambia hapa kahawani kwa vunja ndoa yetu Nyoka. Nini wafanya hapa kahawani?
Tulikuwa tumekaa pale muda si mrefu akaingia Bonita huyo wifi yako. Ai. Amekuja yani akamtukana Nyoka yani. Nyoka ametukana kama mtoto mdogo. Yaani jambo limeniuma sana yani.
Mume wangu. Yaani Bonita angekuwa yajua pale kwa kakangu asingekuwa.
Hivi nikuulize, ulivyokuwa utukana wewe pale, kuna mtu hata mmoja amekujibu?
Hiyo inamaanisha nyinyi wote ni wapumbavu.
Hey, sasa unaona umenidhihirishia wazi kwamba leo wewe hukufunzwa nidhamu na wazazi wako.
Mzazi yupi?
Kama si mamako basi atakuwa babako.
Wewe unajua saa hii saa ngapi?
Lakini mke wangu, hata kama ni saa 4 si nimefika.
Oh, si umefika. Sasa kwa taarifa yako. Unaona hivi vyombo? Unaviosha saa hii ndo ulale.